Akifanya, lakini kile alichoanzisha Mwenyezi Mungu hakuna yeyote anayeweza kizuia. Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba yeye ndiye mshindi, yeye ndiye mkuu. Anaamua kumfufua Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ambaye ameyashinda au yeye aliyowashinda hao watu ambao walikuwa wanaona kwamba kwa kumua basi wamemwangamiza. Tukiwa tunaendelea na furaha hizi za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, pia Jumapili ya leo, Jumapili ya pili, imepewa jina lingine kwamba ni huruma ya Mungu. Jumapili ambapo tunapokea huruma ya Mwenyezi Mungu. Tumesikia katika somo la Injili kwamba Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kufufuka na kuwatokea mitume, anawapatia uwezo wa kwenda kuwaondolea dhambi watu wengine kwa kusema kwamba lolote lile mtakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa hata mbinguni, lakini lile mtakalolifungua duniani basi litakuwa limefunguliwa hata mbinguni. Anasema kwamba wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Hivyo kwa kusema hivyo, anaonesha huruma yake ilivyo ya pekee. Tayari kwa huruma yake amekuwa tayari kufa, kwa huruma yake amekuwa tayari kuyatoa maisha yake ili sisi tuweze kupata wokovu. Katika somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tumesikia Mtume Petro akiendelea kuambia wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo na kuzidi kuwaondoa hofu. Hasa baada ya kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo, wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo walikuwa na hofu kubwa ya kwamba yule waliyemtegemea awe mfalme, yule waliyemtegemea awe mkombozi wao, sasa hawako naye tena. Wafanye nini? Wao wamkimbilie nani? Wanaamua kujifungia ndani ya chumba. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kufufuka anaondolea ile hofu, anawafanya wawe na umoja, anawafanya wawe watu wa kushirikiana. Ndio maana tumesikia tunaambiwa kwamba baada ya ufufuko wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo waliishi pamoja kwa amani, wakisali pamoja, wakishirikiana au wakifanya mambo yote kwa ushirika, kiasi kwamba kila kitu alichokuwa nacho na kila kitu alichokifanya basi walikitumia kwa ushirika. Inaonyesha nini au inatufundisha nini sisi ambao tunamwamini Kristo, sisi ambao tunamfuata Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba kwa ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, basi yale yote tulionayo, yale yote aliyotujalia Mwenyezi Mungu, tunapaswa kuyatumia katika ushirika, tunapaswa kuyatumia kwa moyo wa upendo, tunapaswa kuyatumia katika kujaliana na kuhudumiana. Hivyo tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu huyu aliyefufuka kati yetu endelee kutujalia hizi neema za kufufuka ambazo zinatufanya sisi tuweze kufanya mambo yote kwa ushirika, tuweze kushirikiana na kusaidiana katika yote tunayofanya. Lakini katika hilo tuzidi kumwomba azidi kutuongezea imani kati yetu, azidi kutufanya tuzidi kumwamini, azidi kutufanya tuzidi kumtumikia katika maisha yetu. Katika somo la pili linalotoka katika waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, tumesikia akituambia juu ya habari ya dhahabu inayojaribiwa kwa moto, lakini pia nasi imani yetu inajaribiwa kwa namna mbalimbali, lakini anazidi kutuimarisha, anazidi kutusisitiza tuendelee kuwa na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Yapo mambo mengi ambayo yanaingia kati yetu ambayo yanaweza kudhihirisha imani yetu, kuonesha imani yetu ni ya namna gani au ikoje mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Tunaweza kutumia mfano tu wa siku hii ya leo. Tunafahamu ni Dominika, tunafahamu ni Jumapili, kwamba tunapaswa kuja kumtukuza Mwenyezi Mungu kama tunavyoambiwa katika amri za Mwenyezi Mungu, amri ya tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu. Ni siku tunapaswa kuja kanisani kusali, ni siku tunapaswa kuja kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu ya mvua tu tunaona watu wengi hawajaonekana kanisani. Hicho ni kigezo kimojawapo kuonesha imani yetu hata inaweza ikajaribiwa kwa mvua. Huwa anasema waya kwamba omshomi na terwe njura. Hivyo mtu kama ana imani kweli na anajua analopaswa kufanya, basi sio rahisi kuogopa mambo ya aina hiyo. Yuko tayari kujaribiwa, yuko tayari kufanya kile anachopaswa kufanya, kwa sababu anatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yapo mambo mengine ambayo yanaweza pia yakaonesha au yakaendelea kuonesha sisi ni watu gani au tuna imani kiasi gani. Zipo shida, yapo matatizo ambayo tunakumbana nayo katika maisha.
Haya yote yataendelea kutuhimiza, yataendelea kusisitiza kuonesha kwamba sisi ni watu wa aina gani. Lakini tunaendelea kuambiwa kwamba tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka ndiye mshindi, ndiye mkombozi wetu. Hivyo tukishamtegemea yeye, yale yote tunayokumbana nayo katika maisha basi atakuwa si kitu katika maisha yetu. Yeye ametupa mfano wa kuwa mvumilivu, ametupatia mfano wa kuwa yeye ana imani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Alipokuja hapa duniani, licha ya mazuri mengi aliyofanya, lakini watu hawakumpenda, ndio maana akawa ameuawa kwa kifo cha aibu pale msalabani. Lakini akawa tayari kuvumilia, akawa tayari kuwasamehe hata wale waliomtesa, wale waliomdhihaki, wale waliomtukana. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akamjalia hiyo utukufu, akamfufua katika wafu, akawa tayari kudhihirisha kwamba mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, mtu anayemweka Mwenyezi Mungu kwanza, basi anamjalia utukufu wake. Kwa sababu tunafahamu sisi kama binadamu tumeumbwa ili kumjua Mwenyezi Mungu, tumeumbwa ili kumpenda Mwenyezi Mungu, tumeumbwa ili kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini maisha yetu hayataishia hapo. Lengo kuu baada ya maisha hapa duniani, tuweze kufurahi pamoja naye katika ufalme wake huko mbinguni. Hivyo furaha yetu ili iweze kutumia na kufurahi na Mwenyezi Mungu kule mbinguni, lazima tuwe tayari kujaribiwa kwa namna zozote zile, tuwe tayari kuvumilia, tuwe tayari kuwa nyenyekevu kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo kwa kufanya hivyo, tutaonyesha kwamba imani yetu imekomaa, imani yetu imekuwa na taweza kufanikiwa kuweza kupata ule uzima wa milele. Katika somo la Injili tumesikia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anawatokea wafuasi wake na kuambia kwamba amani iwe kwenu. Hivyo ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo unapaswa kuwa ufufuko wa kuleta amani katika maisha yetu, kwamba tulipo sisi kama Wakristo, tunapoendelea kumtumikia hapa duniani, tunapoendelea kumjua Mwenyezi Mungu, tunapoendelea kumpenda Mwenyezi Mungu, basi tuwe watu wa kusambaza amani kwa watu wengine, kwamba nilipo mimi kama Mkristo, ulipo wewe kama Mkristo, basi amani iweze kutawala kati ya watu, ikiwa ni ishara ya kufufuka, ikiwa ni ishara ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika amani hiyo inayokuwepo kati ya watu, inayokuwepo katika jumuiya, inayokuwepo katika maisha yetu ndani ya familia, basi natufanya sisi ambao tunamwamini Kristo huyu mfufuka, basi azidi kutawala katika maisha yetu, azidi kuonekana kwamba kweli amekuwa tayari kufa ili sisi tuweze kupata wokovu. Lakini katika kuwapatia amani hiyo hawa Wakristo wa kwanza, tumesikia kwamba hapo mwanzo mmoja wa wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo hakuwa pamoja nao, naye ni Tomaso. Lakini Tomaso, kama tunavyofahamu kutoka katika maandiko matakatifu, ni kati ya wanafunzi waliompenda sana Bwana wetu Yesu Kristo, na alikuwa tayari kuyatoa maisha yao kwa ajili ya kufa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Turudi Jumapili kidogo zilizopita huko nyuma, wakati Bwana wetu Yesu Kristo anamfufua Lazaro, basi tulisikia anawaambia wafuasi wake kwamba twende tuweze kumwamsha huyu rafiki yetu. Lakini wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo wanakataa au wanagoma kwanza kwenda. Lakini Tomaso anawaambia kwamba basi mimi niko tayari kufa pamoja nao. Anawaasa na kuwaimarisha wafuasi wengine kwamba wawe tayari kuambatana Bwana wetu Yesu Kristo, wawe tayari kwenda Bwana wetu Yesu Kristo, wawe tayari kufa pamoja naye. Hivyo hiyo ilionyesha kwamba alimpenda, na hivyo kwa upendo huo basi kile kilichotokea alikuwa amini. Lakini katika kutoamini kule ni kwamba akipunguza imani ya kwamba yeye alikuwa mpendi Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo alipoambiwa alisema kwamba najua kweli, lakini sitaamini mpaka pale nitakapoweza kugusa na kuona kwamba ndiye yeye kweli aliyefufuka. Basi baada ya siku 8 tunasikia tena Bwana wetu Yesu Kristo anawatokea wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo, na Tomaso akiwa miongoni mwao au akiwa pamoja nao. Baada ya kuyaeleza hayo yote Bwana wetu Yesu Kristo na kumwita Tomaso aje aguse, aje aone yale ambayo alikuwa basi anataka kuyaona, Tomaso tunasikia anaamini na kusadiki na kusema kwamba Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa hiyo maneno yanadhihirisha imani yake aliyonayo kwa Mwenyezi Mungu, yanadhihirisha kwamba yeye tayari ameshaamini juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo wapendwa, nasi katika maisha yetu Licha ya changamoto tunazokutana nazo, licha ya changamoto tunazopambana nazo katika maisha, tumweke Bwana wetu Yesu Kristo kwanza. Tuamini hata bila kugusa, tuamini kwamba yeye anatenda, tuamini kwamba yeye amefufuka, na tumweke kuwa kwanza ili aweze kuyaokoa maisha yetu. Ilitokea siku fulani, basi yakawepo abiria wanasafiri katika ndege, na katika safari hiyo walikuwepo watoto, walikuwepo watu wa aina mbalimbali, kama tunavyofahamu kwamba ndani ya gari, ndani ya basi wapo watu wa aina mbalimbali, makabila mbalimbali. Basi katika safari hiyo, huko njiani, basi akiwa angani, hali ya hewa ikawa imechafuka, hali ya hewa haikuwa nzuri. Basi watu wakaanza kuhangaika, watu wakaamaki, watu wakaanza kupiga kelele baada ya kuona hali ya hewa sio nzuri, kwa sababu tayari wale wanaohusika ndani ya hicho chombo walikuwa wameshawapa taarifa ya kwamba hali ya hewa sio nzuri, kwa hiyo lolote lile linaweza likatokea katika safari yetu. Katika harakati hizo alikuwepo binti mmoja ambaye alikuwa ametulia, yupo anaendelea kusoma kitabu, yupo anaendelea kuinama na kuinuka akitafakari juu ya yale yote ambayo anayatenda katika maisha, hakuonesha wasiwasi wowote ule. Alikuwepo mchungaji ndani ya ndege hiyo. Basi akawa na mawazo mengi, inakuwaje watu wanahangaika, watu wanataabika namna hii, lakini huyu mtoto ametulia. Basi baada ya kufika, baada ya muda mfupi, ndege ikawa imeweza au ikawa imefanikiwa kutua salama katika uwanja wa ndege. Baadaye, baada ya kuteremka, basi yule mchungaji akaamua kumfuata yule binti na kumuuliza, imekuwaje wewe hakuwa na wasiwasi? Kwa sababu watu wengi tumeona wanahangaika, wanataabika, wanakimbia huku na huku, lakini wewe ulikuwa huoneshi wasiwasi wowote kwa tukio hilo. Yule binti akamjibu akasema kwamba naamini kwamba tutafika salama kwa sababu anayeendesha ni baba yangu, ndio rubani. Hivyo nina imani kubwa na rubani ambaye anatuendesha kwamba tutafika salama. Inatufundisha nini? Kwamba nasi katika maisha yetu hapa duniani ni wasafiri, tuko katika njia kuelekea mbinguni. Hivyo Mwenyezi Mungu hawe rubani wetu, Mwenyezi Mungu awe kwamba ndio kiongozi wetu katika safari hii. Na tukifanya hivyo tukawa na imani naye, licha ya dhoruba tunazokumbana nazo katika maisha, licha ya changamoto tunazopambana nazo katika maisha, basi yeye ataweza kutufikisha salama kule tunakoenda, kwa sababu lengo letu la kuumbwa ni kufurahi pamoja naye katika ufalme wake huko mbinguni. Hivyo tuzidi kumuomba aendelee kuyaongoza maisha yetu hapa duniani, tuzidi kumtegemea yeye Kristo mfufuka, ili azidi kutuimarisha, azidi kutufanya tuweze kumtumikia vema hapa duniani. Tumeendelea kusikia katika somo la kwanza kwamba watu wote waliishi kwa ushirika. Licha ya kuishi kwa ushirika, walikuwa wakishiriki pia katika kumega mkate. Pia Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akiwatokea, basi ndicho kitu alichokuwa akikifanya. Tunaalikwa nasi pia kuendelea kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo katika sakramenti takatifu ya Ekaristi, ili aendelee kutuzidishia neema zake, aendelee kutuimarisha na aendelee kututia nguvu katika safari yetu ya hapa duniani. Tunafahamu kutoka katika katekisimu ya Kiaya kwamba Ukaristia etuleteraki, Ukaristia etabanganya na Yesu Kristo, Ukaristia ekesama ni emize mibi, Ukaristia ekanisa oburora bw'eneema omyoyo yaitu kandi etuwa n'omukwato gw'okwimbuka. Hivyo pale tunapompokea Bwana wetu Yesu Kristo, anatujalia neema ya pekee ya kuwa tayari kufufuka pamoja naye, lakini anatujalia nguvu ya ziada ambayo itatufanya tuweze kuepuka mizizi ya dhambi, tuweze kuepuka vishawishi, tuweze kuepuka yale yote ambayo yanatusumbua katika maisha. Hivyo tuendelee kumfurahia Kristo mfufuka, tuendelee kumpokea Kristo mfufuka. Tumeambiwa kwamba leo ni Dominika ya huruma ya Mungu. Hivyo huruma yake ambayo tayari ametoa kwetu, tuwe tayari kuipokea, tuwe tayari kuifanya ionekane katika maisha yetu. Yeye amewaambia wafuasi wake kwamba wote wale mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote wale mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Hivyo nasi tuwe tayari kuipokea hiyo huruma ya Mwenyezi Mungu, tuwe tayari kwenda kupata hiyo neema na baraka hizo, ili tuweze kupatanishwa na Mwenyezi Mungu, tuweze kupatanishwa na watu kwa njia ya kupokea sakramenti takatifu ya kitubio. Hivyo ili Bwana wetu Yesu Kristo aendelee kuonekana kati yetu, tuwe watu tunaoshiriki sakramenti katika maisha yetu. Tukiyafanya yote, basi tutaendelea kuwa moja, Tutaendelea kuwa watu wa kushirikiana, kusaidiana, tukifurahia huo ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye aliye mwingi wa huruma ataendelea kutujalia hiyo huruma yake. Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili mwaka 2000 basi aliweza kumtangaza Mtakatifu Faustina kuwa mtakatifu. Kipindi hicho alikuwa bado hajawa mtakatifu, kwa sababu huyu ndiye mwanzilishi au huyu ndiye mwenezi wa huruma hii ya Mwenyezi Mungu. Katika maisha yake, katika tafakari zake, basi aliweza kutafakarishwa, aliweza kuoneshwa katika ndoto huruma ya Mwenyezi Mungu, hasa pale Bwana wetu Yesu Kristo alipomtokea na kumuonesha picha yake ile ambayo huwa tunaziona mara kwa mara, inayoonesha maji na damu yanatoka katika ubavu wake, ikiashiria kwamba hiyo ndiyo huruma ya Mwenyezi Mungu iliyojaa upendo, iliyojaa huruma, iliyojaa neema. Hivyo katika hilo akaendelea kumwambia kwamba basi tuendelee kumtumaini, tuendelee kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo, na ataweza kutujalia yale yote tunayohitaji katika maisha, kwa sababu katika yale ambayo yalionekana yanatoka ndani ya ubavu wake, ndani ya moyo wake, yale maji pamoja na damu yanadhihirisha kwamba kwa maji sisi tunaimarishwa, kwa maji roho zetu zinaoshwa na kuweza kumfahamu Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwa damu ndiyo inayotakasa roho zetu, kama yeye Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa tayari kumwaga damu yake ili sisi tuweze kupata wokovu. Kwa ubatizo na kuwa tayari kuwa mashahidi wa imani yetu, basi Mwenyezi Mungu ataweza kutujalia kuufikia huo ufalme wake. Hivyo tunaalikwa katika Jumapili ya leo kuendelea kueneza hii huruma ya Mwenyezi Mungu, kuendelea kuwasaidia watu, kuendelea kumtangaza Kristo mfufuka kati ya watu kwa kuonesha moyo wa huruma, moyo wa neema, moyo wa upendo kwa watu wote. Na tukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu ataweza kutusahirisha kuingia katika ufalme wake pamoja na kufurahi naye maisha yetu ya mwisho huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.